Asante sana wapendwa Wanahamisi mahali popote pale mlipo, ni jioni nyingine njema sana. Tumekusanyikana katika uga wake Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu. Mheshimiwa, labda tu uchukue muda mfupi uelezee Wanahamisi ulifikia wapi ndio ukaona uje na madhumuni ya kuwaleta Wanahamisi pamoja kupitia kwa michezo, ambapo siku hizi hakuna maandamano. Maandamano ni boli. Ukitaka kuandamana unaandamana kwa sababu ya soka. Soka inalipa siku hizi. Naona Harambee Stars wamekuwa kiwini milioni 1, milioni 1, milioni 1, watu wamekuwa ni milionea. Na wewe ulikuwa na kusudi gani mpaka umefikia mahali unaona ulete Wanahamisi pamoja, umetenga shilingi milioni 1 ambazo watawania, washindi wataenda nazo nyumbani? Elezea Wakenya.
Asante sana ndugu yangu Atochi. Huyu ni Collo. Niliona juzi Harambee Stars president aliwapea moral sana. Kuna wenye walienda walipata milioni 2 mkishinda milioni 1 nyumba nini. So mi nikaona pia wacha pia mi nichanganusha hapa area yangu hii ya Hamisi, pia vijana wakuwe busy, majenzi wakuwe busy, ili tukuwe na Kenya moja, Hamisi moja, na Hamisi ikuwe Hamisi na Collo for MP 2027.
Correct.
So maono yangu ni kuweka vijana pamoja, tusakate boli, tuone talanta za vijana wetu. Wengine tutaleta makochi wale wa Harambee Stars watakuwa hapa, waweze kuokota boys moja mbili tatu kuenda kuchezea ligi kubwa, si ndio?
Yes.
Ni hivyo.
Yapigiwe makofi basi.
Asante sana, asante sana. Ni hayo tu kwa leo. Sisi tunawatakia kila la heri wale officials ambao mnaenda uwanjani. Kuna Abedi Bele ambaye ametoka mbali na mambo haya, naweza sema neno moja. Asante sana Bele.
Asante, asante sana Bwana Atochi. Mi niko tu na jambo moja la kusema kwamba natoa shukurani kwa mdhamini akiwa Collins Ayugu kwa hii tournament yenye ametuanzishia hapa Hamisi, Super Cup ya Collins Ayugu. Tunafurahia sana bana, yaani hatujawahi ona tournament kama hii, tournament ya milioni 1 hatujawahi ona. Sisi tunachezeanga tournament ya shilingi 50,000, shilingi 70,000, hiyo ndio pesa tunapigania, lakini sasa tumepata yenye ya pesa mingi. Najua vijana wetu wataenjoy sana. So mi namtolea shukurani na natolea pia shukurani timu yangu yenye tunaenda kucoordinate hii tournament. Tunaanzisha kesho, tunaanza registration. Siku ya kesho tunaanza registration, na registration tunafanya kwa wiki moja mpaka wiki ijayo Wednesday. Alafu timu na ward coordinators watakutana tukipanga ile siku tutakuwa tuna launch hii tournament. Wazee wa East ndio wana launch na wazee wa East, Legends wa East wana launch na Legends wa West Tiriki siku ya launch. So tunatoa shukurani sana kwa nyinyi wote wenye mmefika hapa na wenye tutaendelea na nyinyi kwa hii tournament. Asanteni.
Kindly please rudia majina yako na your position.
Kwa majina naitwa Alfred Ajanga. Jina la utani walikuwa wananiita Pele wakati nilikuwa nacheza. Mi bado niko kwa mpira. Nafundisha mpira, nafundisha shule ya Shamakhokho Secondary School. Mi ndio mkufunzi wa mpira wa hiyo timu ya shule ya Shamakhokho, tena ya wasichana wa Msuzu, mi ndio nawafunza. Kwa hivyo mimi nimekuwa kwa mpira maisha yangu kama yote, kama mchezaji, kama coach, kama mzee, kama baba. Na nataka nisaidie Collins Ayugu kwa upande wa hii tournament yake ya Super Cup.
Na tunaona huyu ni MCA na ametenga kipute cha shilingi milioni 1. Kama CDF inaweza hata kujitolea itenge shilingi milioni 1, si vijana wetu wanaweza enda mbali sana? Mbunge ambaye tuko naye analala na hizo pesa. Tunaombea Collo. Collo, ukifaulu na unaenda kufaulu, tumikie hiyo CDF vizuri, tenga hizo pesa ziende kwa michezo, tenga hizo pesa ulipie wa mama ambao hawana SHA, tenga hizo pesa kwa mambo mbalimbali, kilimo hapa, watu wetu waendelee. Sisi wale ambao tuko hapa jioni ya leo tunamhakikishia Collo tutatembea na yeye.
Zaidi ya zaidi.
Nataka muinue sauti zenu. Tunahakikishia Collo tutatembea na yeye. Asante Collo, Watu wako na wewe na tunaenda sambamba. Asanteni sana.